Mdomo wa Haji Manara ni zaidi ya wachezaji 40 walio uwanjani. Lakini wasiojua thamani ya Manara kwa washabiki, kuna wapenzi wa mpira na kuna washabiki, lakini mimi naojua mpira, yale maneno ya Manara ndio yaliyotufanya sisi hatuchukua kombe miaka 4, sio wachezaji. Faida, amini usiamini, mtangazaji na kueleza, ngoja twende polepole. Umemgusa Haji Manara. Amini usiamini, siku zote ukipigana na mtu kuna vita ya maneno, unaweza ukalegezwa kwa maneno afu kapigwa ukasukumwa tu kaanguka. Manara alikuwa na maneno ya kutuvunja hata kwenda uwanjani, sio wengine tulikuwa tunaogopa. Manara akiongea afu bahati mbaya yule mchawi akiongea anatokea. Sasa hawa wanaotuita watani ni watoto. Simba si mimi namgoja Mo aje, sio mtu mwingine. Simba ikae mkao wa kupotea. Miaka 8 ile ilikuwa midogo, hii 10 wanafikisha 20, kombe hawana tena. Faida leo ya Manara mimi naiona. Manara, umemuuliza huyu nani msemaji mkuu? Siku zote kuna kitu inaitwa kizungu professional. Sasa unakwenda kwa professional yako. Yanga ikiona Manara na professional ya kuongea, atawekwa Bumbuli kando. Mmenielewa? Kwa hiyo tulichoiangalia sisi ni faida na professional, kwamba ana ushawishi, na siku zote mpiga ngoma mzuri ndiye anachukuliwa kwenye ngoma.
Safi kabisa.
Ndugu mtangazaji upo? Hebu niulize swali lingine.
Sawa. Wanasema mafahali wawili hawakai zizi moja, si ndio? Kuna Antonio Nugaz, Bumbuli na Manara.
Namjua. Ndio.
Hawa watatu pamoja unahisi wanaweza wakakaa sehemu moja? Huoni kama kuja kwa Manara inaweza ikawa sababu ya wengine pia kutafuta njia nyingine?
Wala hawawezi kwenda. Tuko kufanya kazi, hatuko kwa majungu. Yanga haina majungu. Sisi anayeona Lugaz yupo, hana utamu wa Manara, naongea ni wa kwangu. Watu waliokuwa wanaongea hawana maneno ya Manara jamani. Lakini leo utaona Yanga wanampambaje Manara, alikuwa anawatukana. Ndiyo, alikuwa atukana kwa sababu yuko kazini. Akija Simba sasa hivi wanapapa. Unanielewa?
Mmejipangaje kulinda mkataba wake? Sijajua mmeingia naye.